Rehema, mimi nasikia kiu kweli, nasikia kiu kimenibana na njaa imenikaba. Hiyo treni haiji mpaka sasa hivi. Naomba tutafute mahali basi hata uninunulie chakula. Jamani, sikula vizuri jana usiku. Dada Rehema, nitaanguka. Yaani hapa nilipo hata miguu yenyewe haina nguvu. Tafadhali sana, naomba unisaidie kwa hilo. Kwa kweli nitakulipa wakati mwingine tutakaporejea. Najua umeshanifanyia msaada wa kutosha, lakini sina pesa ya kula na sikula vizuri. Tafadhali, kabla hatujapanda hiyo treni ya kuelekea huko mjini. Jamani, Simioni amejua kuninyosha. Dada Rehema, nisaidie basi. Hali yangu ni mbaya hapa nilipo, ni mbaya kweli, naishiwa nguvu.
Unasema nini? Ulivyokuja pale kwangu si nilikupatia chai ukala na mandazi mangapi? Mimi mwenyewe sijawahi kulaga mandazi hata 8 na yote ukala, na bado unaniambia kwamba una njaa. Sikiliza nikwambie, hujatembea na benki hapa, wala mimi sio chakula. Wewe mwenye shida ni wewe ambaye unataka ukamwone mume wako. Nilikwambia kwamba mimi Simioni ni mume wangu, kwamba amepotea, naenda kumtafuta. Halafu sikiliza nikwambie Feti, sikiliza nikwambie, hujanipa pesa hata senti 5. Kwanza nimekufanyia msaada kukupeleka huko mjini na pesa yangu, halafu bado unaniambia eti njaa, unataka na maji yako. Sikiliza nikwambie, kilichobaki hapa ni kusubiri hiyo treni upande, ama nigeuze nirudi huko nyumbani ukamtafute huyo mume wako ambaye hana akili timamu peke yako. Tena wakati mwingine uache kabisa kunipima imani, kwa sababu hicho unachokitafuta ni kutelekezwa hapa kituoni, na wala hata sitoangalia nyuma. Unafikiri nitaangalia nyuma kama nimekuacha?
Basi dada Rehema, ninunulie basi hata maji. Najua ni kweli nimekusumbua vya kutosha, lakini pia sio vibaya ukanunulia maji. Nasikia kiu kweli. Mimi nimezoea kula, yale mandazi yalikuwa madogo, sikuweza kushiba sana, na ndiyo maana nimesikia njaa mapema. Simioni atakulipa. Nadhani huku mjini anaweza akawa ameshapata pesa, kwa sababu aliniambia akipata tu pesa atakaa mjini kwa muda afunge mzigo. Lakini sasa tatizo ni kwamba simu yake nikiipiga haipokeleki. Ndipo nilipopata wasiwasi wasije wakawa wamemuua Simioni, kwa sababu najua Simioni anatamani sana kuwa na pesa na sijui kama kweli amezipata. Lakini wacha nikwambie dada, alisema pia atapita kwa mwanao Rebeka. Yawezekana Rebeka atakuwa anajua baba yake yuko wapi.
Tafadhali hebu funga hicho kibakuli chako cha mdomo, kwa sababu ninachoona ni wewe kunipigia tu kelele na sio kitu kingine. Rebeka, Rebeka, Rebeka ni mtoto wako, alikuwa anaenda kama nani? Ni baba yake, alimtunza, alikuwa anamjua Rebeka, si alimkataa akasema kwamba ni Taira. Leo Taira linaweza likampatia pesa. Sikiliza nikwambie Vedi, inabidi ukae na huyo mume wako uzungumze naye, kwa sababu nitaikata hiyo miguu yake na hata asiweze kutembea. Unanijua vizuri Rehema, nikishaamua kitu changu waka sirudishwi nyuma wala kuyumbishwa nyuma. Kama unashindwa kukaa na huyo mume wako ukamwambia mbivu na mbichi ni zipi, mimi nitamwonyesha hizo mbivu na mbichi, kwa sababu anaonekana ni baba asiyekuwa na akili timamu, hajielewi na kujitambua. Mtoto ambaye amemkataa leo hii anaenda ni Baba Rebeka, ni Baba Rebeka. Baba Rebeka wa wapi? Ametoka wapi? Wakati mtoto akiwa anamhitaji alikuwa wapi?
Samahani dada Rehema, lakini upaswi kuniambia mimi hayo. Inabidi uongee na huyu Simioni. Akishaamua kitu chake unamjua, huwa anajifanyia tu mwenyewe.
Aise, mzee wangu yule ndo mtoto ambaye ulikuwa unamtarajia. Amevaa vitu gani vile? Wewe, hiyo familia yenu na hisi yote ni vichaa. Hizo pesa ziko wapi? Ameleta pesa ziko wapi? Alafu mzee wangu sio unanichezea. Unajua hii mimi naamka asubuhi na mapema kabisa kuja hapa, kuja kutafuta pesa kama meneja. Usifikiri eti mimi ni mchezo mchezo. Usifikiri mimi ni mchezo mchezo. Doni uwaga siambiwangi hayo maneno ambayo unaniambia. Unajua mzee wangu umeshanipotezea sana muda. Yaani na kila wakati ninapoendelea kukusubiri mzee wangu, ndo kila wakati unazidi kuniona mimi kama zoba maji hivi. Sikiliza nikwambie mzee wangu, Unajua hicho kitu ambacho unachokitafuta na mimi nakwambia hakitokuwa kizuri. Mzee wangu, tafadhali sana, hiyo pesa inatakiwa. Nakwambia yani nakaribia kuchanganyikiwa kibo cha ndesi, yani mzee wangu nitakunyongea ukuba. Nani alikwambia ulale pale wakati mtoto mwenyewe ule ni kichaa? Yule alitakuwa pelekwe kabisa akashikiliwa kwenye hodi ya vichaa. Aise mzee wangu, una akili timamu kweli wewe? Na umeshanifungia sana mimi hapa. Umeniweka sana mimi, nimefanya kazi zako nyingi. Yule mtoto mimi hata simjui. Sijui alikuja kufanya kitu gani hapa. Ni mtoto wa anko sijui mdhani huko mbele kijijini huko. Ametumwa na mwanangu ambaye ni tajiri. Huyo mwanangu tajiri hataki hata kuja kunisaidia kuniona baba yake. Yule amemtuma yule kichaa ambaye mimi na wewe na yeye hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mimi usiniulize maswali kuhusiana na mtoto wangu, kwa sababu mimi ninavyojijua, mimi nilikuja hapa na kiasi cha pesa na nilikwambia mimi nalala hapa, nikakupatia pesa ambazo nilizokuwa nazo zote. Ukasema kwamba siku ni ambayo nitatoka utanipa na hela yangu ambayo imebaki. Ile pesa iko wapi? Nataka nijue ile pesa iko wapi, kwa sababu kile kiasi cha 150,000 ndo ambacho nategemea pia nirudi nacho kijijini. Narudije huko kijijini? Nikuulize. Aise mzee wangu, una akili timamu kweli? Una akili timamu? Laki na nini? Umesema 150,000. Hiyo 150,000 ulimpa nani? Wewe mzee, hata 150,000 unaweza kuwa nayo. Shahidi ni nani? Sikiliza nikwambie mzee wangu, tena usiendelee kunichanganya mzee. Usiendelee kunichanganya hapa sasa hivi. Tena ngoja nipigie ule polisi wangu simu akakubinye mpaka utatoa hiyo pesa. Haiwezekani ukaleta tu ujinga ujinga wako tu hapa, yaani unaleta unakuja unachezea kazi za watu tu hivyo. Wazi ulikuja umelelembuka hapa ukasema kwamba unataka ulale. Halafu ukishalala ukiamka utatulipa hiyo pesa yetu, mtoto wangu atakuja. Eh? Tukakupatia huduma siku ya kwanza ndo ukatoa kale ka shilingi 150,000. Tukajua kwamba kuna pesa nyingine mzee wangu utatujazilizia, hakuna kitu chochote. Eh? Sasa hivi unataka kusema vitu gani? Mzee, endelea kusugua masufuria na kunyeshea maua. Toka hapa kwanza. Wacha kunipigia kelele hapa. Nyinyi huwa mnawaibia wazee kama mimi. Wacha nikwambie. Mimi nimeona umwite huyo polisi ili tuje tuelezane vizuri, kwa sababu mimi naona ninachofanyiwa hapa sio halali. Kama nililipa 150,000 nikaongeza kulala, ina maana wewe ulisema nadaiwa 450,000. Ukitoa 150,000 inabaki shilingi ngapi? Eh? Ukitoa 150,000 inabaki shilingi ngapi? Sikiliza nikwambie kijana wangu, nadhani tokea umenishughulisha masufuria, mtu mzima kama mimi na ndevu zangu nasugua masufuria na kunyeshea haya maua yenu, nadhani imetosha. Kijana wangu, kama hutaki radhi ya baba, niache niende, kwa sababu nimechoka sana na hizi kazi, na huko nyumbani kwangu watakuwa wananitafuta. Simu yangu mmeishika na mkaizima. Nitajuaje familia yangu kwamba inanitafuta eh? Nitajuaje hilo? Tafadhali naomba niondoke. Sasa mzee wangu, nitakulabua mangumi, nitakupiga mangumi mzee wangu ambao hujawahi kupigwa. Fanya uende pale ukasugue masufuria kimya kimya. Mzee, yani kwanza hapo ungejua, yani utumbo namna unapanda na kushuka, yani unatamani nikupasue likofi limoja nisaraue hicho kichwa. Halafu ule mtoto ni wa kwako yule, mmefanana mavichwa hayo. Unataka kusema tajiri gani mwingine? Mzee, hebu nenda kachangamkia tena kusugua masufuria huko.
Rosi mwenzangu, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nataka tumweke yule mtu aliyekuja yule kwenye kampuni, sijui direct manager, sijui kitu gani za kupeana peana tu zile, tumweke chini. Nataka nipitishe mambo yangu kama unavyojua. Naona mtu kaniwekea kizungumkuti kauzibe. Nataka tumwangushe. Na najua shoga yangu mimi na wewe tukiungana tunamwangusha vizuri. Anaondoka. Ye nani kwani? Anajitia kwamba yeye anajijua, yani anajiweza sana kitu gani? Teresa anajiweza, nimejipanga vilivyo. Anawezaje kuanza kuingilia mambo ya watu kama hivyo? Hivi yule msichana anajikuta kitu gani? Jina lenyewe mbaya kama nini? Kama mizizi ya dawa vile, dawa za kienyeji. Alafu anataka kuleta ujeuri. Yaani anataka kushindana na wakongwe kazini. Rosie, tafadhali, naomba na wewe usinifanyie hivyo. Naomba tupitishe zile shughuli zangu fasta fasta. Unajua magendo yakienda na hivyo vitu vya watu ndio atafika vizuri. Teresa, mimi ndio unataka unitafutie matatizo hayo yote?
Teresa, sikiliza nikwambie, managing director wa sasa sio wa kipindi kile. Mambo yamebadilika. Sitaki kufukuzwa kazi. Kamwe siwezi kufukuzwa kazi kwa sababu yako. Hii kazi naitaka, tena naitaka sana. Sasa kama mwenzangu wewe una mambo yako mengine ama una namna yako nyingine ya kuweza kufanya, usinishirikishe. Sitaki kabisa nisije na mimi nikafukuzwa kazi, kwa sababu kibarua unachokiona hichi nakitegemea sana. Ndugu zangu huko wamejipanga, wanasubiri nipate pesa hii ili iweze kuwasaidia. Sasa ndugu yangu, ukiniambia sasa hivi tuanze kupitisha magendo nije nifukuzwe, unafikiri ule director mwingine alifukuzwa kwa sababu gani? Magendo mama, magendo kama ulikuwa hujui. Na nasikia director wa sasa ni moto wa kuotea mbali, ni moto, hapendi mambo ya kona kona. Yaani na wewe unamwogopa yule director yule, unamwogopa? He? Yaani Rose, wewe ni mtu ajabu sana. Sikujua kama na wewe urafiki wako ni urafiki wa mashaka mashaka, yani una kweli kabisa yani. Unaniambia mimi kitu hicho? Sikujua kama Teresa naweza nikapata wasaliti nikawaona na macho yangu. Kila wakati nimekuwa nikisikia wasaliti wasaliti, lakini leo ndo nimepata kushuhudia usaliti. Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Ina maana wewe unamwogopa yule takataka aliyekuja, sijui anajiita Sikinde, sijui kitu gani, jamani, jina kama mzizi. Unamwogopa yule kuliko mimi rafiki yako. Leo unanitupa mkono, si ndio? Hautaki kusafirisha magendo yangu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, aidha utake usitake, nitayasafirisha tu. Na kuanzia sasa hivi mimi na wewe sio marafiki tena. Unajidai kwamba wewe ni rafiki yangu, kumbe ni mnafiki mkubwa tu wewe. Huwezi hata kunisaidia kitu chochote. Mtu gani wewe? Mimi nikifukuzwa kazi, ni nani ambaye atanisaidia hapa? Hakuna mtu. Najiona nikiwa mwenyewe. Sasa kwa nini nikufuatishe yale unayoyasema? Sioni sababu ya mimi Rose kufuatisha yale unayoyasema. Nahitaji sana hii kazi. Na mimi siishi katika familia yako. Usinipangie ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Kama unaweza kupitisha, pitisha. Urafiki mimi sio kitu cha maana kama we mwenyewe huwezi kunielewa. Yaani unataka mimi niweke kazi yangu rehani kwa sababu ya wewe magendo yako, magendo yasiyonisaidia kitu chochote. Hivi wewe Teresa, bado tu katika akili yako haija kukaa sawa. Unakumbuka yule director mwingine alifukuzwa kwa sababu yako? Mlikuwa mkishirikiana na tulinyamaza tu, hatukukuweka katika mitego kwa sababu hatukutaka. Kwa hiyo usinipush nikafanya kitu ambacho hutokipenda. Hebu achana na mimi kabisa, fanya mambo yako.
Joyce mdogo wangu, nimekuja kukuona. Mambo yamekuwa magumu, yamekuwa magumu kwa upande wangu, yaani hata sijui nifanyeje. Jerison, kama ni wanaume sasa hivi naupoteza. Ile kampuni kumbe inadaiwa kiasi kikubwa sana cha pesa, na pia nafuatiliwa kila wakati, naweza nikauawa muda na wakati wowote. Mdogo wangu, najua wewe pekee ndo ambaye unaweza kunisaidia. Nisaidie kuongea na Kishimba. Kuna baadhi ya mafaili pia nayatafuta siyaoni, kampuni yenyewe inakaribia kufa. Nisaidie Joyce. Unajua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi ya wewe. Nilikukosea, nilikufukuza, nilikosea, lakini hayo hebu tuyaache kwa sasa. Nafanyaje kumpata Kishimba? Nawezaje kuongea na Kishimba aweze kuniokoa katika hili jaribu ambalo niko nalo, kwa sababu litanipoteza na inasemekana naweza nikafungwa miaka mingi sana.
Kufungwa? Kwa nini ufungwe? Kwani wewe ndo mwenye kampuni? Usisahau kwamba ile kampuni ilikuwa inaendeshwa na Tina, na Tina alifariki. Kwa hiyo mikataba yote ilikuwa hapo ni chini ya Tina. Hauwezi kufungwa. Lakini kaka yangu, unawezaje kuendesha kampuni mwenyewe? Nilikwambia utamhitaji Kishimba, kwa sababu Kishimba ni mwanamke ambaye ni smart na ana uelewa mkubwa sana katika hiyo kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Alikuwa na huyo Tina tokea kampuni ianze. Uliwezaje kumfukuza? Ulifikiri kwamba yeye anaweza akakuibia? Tamaa zako zilikuponza. Lakini najua kwamba huu sio muda wa kukulaumu ama wa kulaumiana. Kishimba labda uende nyumbani kwake, kwa sababu hata kazi nilipokuwa nafanya naye aliacha, alipata kazi sehemu nyingine, japo bado tunaendelea kuwasiliana. Lakini kakaangu, kufanya vizuri.
Dada yangu, hebu fanya hivyo, utakuwa umenisaidia sana kuliko kukaa hapa na kuulizana maswali hapa na pale. Ni bora kumpata huyo Kishimba kwanza, kwa sababu tutakapompata huyo Kishimba kwanza, nitajua ni namna gani ya kuweza kufanya. Nikwambie tu ukweli, mdogo wangu, ikitokea nimefungwa, mi hiyo mikataba hata sijui iko wapi, lakini watu walikuja katika ile kampuni na waliniambia ile kampuni imegundulika pia ilikuwa inasafirisha vitu ambavyo sio vitu ambavyo ni vizuri, ni vitu vya ajabu, ni madawa ya kulevya mdogo wangu, madawa ya kulevya unayajua wewe? Hey, mdogo wangu, kumbe mizigo ilifika huko imefungiwa kwenye warehouse muda mrefu sana, na walipokwenda kuangalia ni mizigo ya nani, ikakutwa ni ya Tina Enterprise. Nani anaendesha hii Tina Enterprise kwa sasa? Ni mimi. Unaona matatizo niliyojiingiza? Haya ni matatizo makubwa ndugu yangu, ni matatizo.
Jerry, najua Kishimba hana roho mbaya, atakusaidia. Sikiliza nikwambie kaka yangu, kabla hujaendesha haya makampuni ya watu inabidi uwe makini sana. Alafu na kuhakikishia kwamba huwezi kufungwa kwa sababu mikataba inaonyesha ni ya Tina. Sasa wewe uliingia mikataba na hiyo kampuni ambayo ilikuwa inafanya magendo na Tina? No. Kwa hiyo acha uoga. Hayo makaratasi yote yatapatikana. Cha msingi ni kwenda kuzungumza na Kishimba. Kwa sasa hivi mimi niko kazini, siwezi kwenda kuzungumza na Kishimba, ila wewe nenda kazungumza na Kishimba. Atakavyokuambia Kishimba utaniambia, nitajua namna gani ya kuweza kukusaidia. Lakini kaka yangu, wakati tunakuambia usome, si ulikimbia shule ukaja ukajisomesha mwenyewe nako pia ukakimbia? Kwa nini lakini? Angalia sasa unavyotaabika. Ah,